Kuwa na shida, eh? Akiingia ni labda aulize, wapi mzee wangu, eh? Ni labda manitafute, labda nikuje. Mata mzee alala kimya, akamwambia ai, mambo ya hiyo mzee nyinyi hafanyi hata hiyo kazi yake ni hivyo.
Na kwa hii hoteli yote alikuwa anakaa wapi specifically pengine?
Pengine ujue Kibaki ni mtu wa watu, saa ingine ujue masaa yake ni ya usiku, kuingia ni 6, 6:30 tukakaa. Akikuja hapa mkute hapa, ujue mkubwa ni mkubwa, saa ingine ni labda msimame, mkaona akamsalimia nyinyi wote, no, lakini akalemea hapa, ujue ni labda mzunguke ndio apate kiti yake.
Na unaweza kumbuka mara ya mwisho alikuwa hapa ilikuwa kama lini hivi?
Mara ya mwisho wakati ile alikuwa akitafutia hiyo kiti ya president, badala apate accident, alikuwa hapa kama siku mbili, ilikuwa 8 ni zero. Siku ya mwisho badala apate accident alikuwa hapa siku mbili. Ndivyo Sema sheria Gachuri, na hiyo ingine nickname mtetwa Njigari ndio ilijulikana. Na mzee Kibaki alikuwa customer wangu, customer wa maana. Kibaki akiingia hapa hana mambo, hataki mambo ya mtu wa kusema hivi na hivi. Amekuwa ni mtu wa kupoa, mtu wa amani, amependa amani, eh? Hata akiingia hapa amkute hapa, hakuenda kukaa pale, atakuja hapo hapo, na atataka mkikaa hapa mkakula mkamaliza, na mkimaliza kamwambia pole, wendeni na mambo. Na hata akikuja hapa hataki makelele au mtu atoke huko afanye hivi au ukuje kusema hivi, hapana, hapendi. Hata siasa akiingia hapa hataki siasa. Mkikaa hapa mmekuja kukula ni mkule, hiyo mambo ingine mkasema nani amefanya, mkileta hiyo ataondokea. Hataki mambo ya mtu, na ni mtu anapenda amani na amependa watu. Na sasa sisi tulipotea mtu wa amani, na Kenya mzima hakuna tupoe Mungu atupatie kiongozi kama mtu wa amani.
Na labda alikuwa anapenda.
Pombe yake ni kama White Cap, amependa White Cap. Hata akikuja hapa akikuwa na njaa tapenda hii chakula yetu ya kienyeji, mataa mataa, na akikuja utakula pamoja. Hata akienda huko akamwambia lete sahani 10 ile ya kienyeji ya kuchukua na kijiko mkakula na mikono, eh? Na hataki mtu hata ukikuja pale waambie utoke, hapana. Kamwambia pole, ngoja akuje tutabue tabu yake. Hiyo ni mtu wa maana, na hii nchi tulipotea mzee wa maana, na tupoe Mungu mweke pali mzuri, na tupoe Mungu atupatie president mwingine kama alituondoa akatuachia nchi nzuri na tukaona matunda yake.